Nitumie fursa hii ili kutoa ufafanuzi wa kumekuwepo na nani zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii zinazoonyesha mikoa tajiri na mikoa maskini. Nadhani mtakuwa mshaziona kwa sababu mitandao ya kijamii ina nguvu sana na inasambaa kwa kasi. Sasa nipende kusema kwamba japo takwimu zilizotumika kufanya huo uchambuzi ni takwimu sahihi na zimetokana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, lakini ile tafsiri inayotolewa sio sahihi, inapotosha. Na Ofisi ya Taifa ya Takwimu moja ya jukumu lake ni pamoja na kuelimisha. Kwa hiyo nitumie fursa hii ili kuelimisha kwamba ukitaka kufanya uchambuzi wa kulinganisha kwamba mkoa upi ni tajiri na mkoa upi ni maskini, unatakiwa uwe na kiashiria zaidi ya kimoja. Sasa uchambuzi ule umetumia pato la taifa tu, basi unanyamaza. Watakwimu huwa tunapenda kwamba unavochambua uwe kama unaendesha gari, unatumia ile dashboard, unatumia taarifa nyingi ulizonazo. Nitatolea mfano. Unaweza kuwa unaendesha gari, unatembea labda kwa kilomita hata 140 kwa saa. Wakati ule ule temperature iko kwenye red. Kwa hiyo ile sio healthy. Kwa mtu mwenye akili akiangalia tu anaona kwamba temperature iko juu namna hii, alafu unatembea kwa kasi namna hii. Basi hiki chombo hakina uhai kwa mtu mwenye akili. Lakini kwa ambaye hana akili ataona kwamba hii ndio safi na nini, lakini ndani ya dakika chache unaweza ukacollapse. Ni sawa sawa na hii ya kusema kwamba mkoa fulani ni tajiri kwa kutumia takwimu za pato la taifa. Ile haitoshelezi, kwa sababu ukitaka kuchambua ili upate kwamba mkoa upi ni tajiri upi ni maskini, unatakiwa utumie viashiria zaidi ya hicho. Viashiria ambavyo yatakiwa uvijumuishe ni pamoja na angalia mfumuko wa bei katika mkoa huo, ili uone kwamba ile thamani ya pesa mwananchi anayoipata, je, inaweza ikanunua bidhaa nyingi zaidi ukilinganisha na mkoa mwingine ambao una mfumuko wa bei ambao uko juu. Hiyo moja. Lakini pili, tunaangalia sababu nyingine kama vile upatikanaji wa huduma za msingi za jamii kama vile maji, afya, masoko na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mkoa una per capita GDP kubwa, lakini zile huduma za msingi zinazomfanya mwananchi kweli ajisikie kwamba ni tajiri hazipo. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa kutumia kiashiria kimoja unakuwa kama unamdanganya kwamba yeye ni maskini lakini ni fukara. Kwenye zile takwimu zinaonyesha Dar es Salaam ndio mkoa ambao ni tajiri kuliko yote. Na tunafahamu kwamba mkoa wa Dar es Salaam una population ya 10% ya population yote ya Tanzania nzima. Sasa ukijaribu kuzigawanya hizo figa zilizoonyeshwa kwa idadi ya wakazi pale, unakuta kwamba ile figa anayoitaja trilioni 25 haina maana. Kwa hiyo unazidi kuwa maskini zaidi. Hiyo ni moja. Lakini pili, tuangalie kwamba je, Dar es Salaam wazalishaji wa hiyo trilioni 25.2 ni wangapi? Unaweza kukuta wako akina Mo na wachache tu. Huduma kama za afya, maji hazipatikani. Kwa hiyo ule uchambuzi unakuwa hauna maana, lakini unavyoangalia viashiria vingi zaidi inakuweka kwamba unakuwa kwenye safe position. Hata unavyofanya uchambuzi wako na kutoa yale matokeo yanakuwa na maana zaidi.